Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Kuna msee fulani mufollow Facebook. I found this dude to be super funny. Anaitwa Mwangi Kibathi.
Mhm. Mhm.
So Mwangi Kibathi alikuwa nabonga juu ya vile siku hizi kumekuwa na hii trend Kenya, ile ukifanya kitu mzuri travel agencies zinatokea zinakupatia holiday. So nacheki.
Mm. Mm.
So kunaweza kuwa na like, okay, Ian Thiong'o helped an old grandmother cross the road. Alafu raya zikakuona jo uko Waiyaki Way. Unajua ile kucross Waiyaki Way na grandmother fulani ni hard because ndae ziko high speed.
Mm. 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 Mm.
So since ulifanya huo grandmother kanini, unaona chikiraya zimetokea like, hey, Ian, hapo unajua sema ikigishwa kuna cameras.
Mm.
We've given you 2 nights at Diani Beach or whatever the fuck.
Mm. Mm.
Yeah. So alikuwa anasema hai make sense because wase wengi huendaga hizi holiday where they are not in that holiday mind state.
Kayaking. Yeah. Yeah.
Because ndio uende holiday you need to be in a certain mind state. Life imekubamba mako uko like, wacha niende pahali nipunge hewa.
Mm. Mm. Yeah.
Cause ingine yetu najua inakuwaga jo, hakunaga kupunga hewa jo.
Unajua holiday.
Full time life inakuhemesha.
Unajua lazima vile umesema bana, tukue kwa state ile nataka kwenda kuswim coast.
Yeah.
Juu mi in fact nilikuwa najuanga tu holiday ni kuingia tu kwa ocean.
Yeah.
Hata si kuingia tu kwa room nini.
Eh.
Ocean tu you guy.
Mm.
Yeah.
Maji ya chumvi.
Maji ya chumvi. Unajua vile nendaga Mombasa mara ya first, nilimake sure nimekaonja kidogo, kweli iko na chumvi. Nilikuwa na si believe iko na chumvi.
Yeah.
Eh.
Nikamwambia ai.
You get imagine ni filthy you guy hata jo.
Yeah, pia.
You guys sasa unajua nilikuwa nataka ni test ni ya chumvi.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa kitambo you guy. Ilikuwa kitambo hata hakukuwa na SGR. Ilikuwa ndio upate raia imetoka Githare mpaka Coast.
Mm.
Hii inamaanisha karibu half of the ghetto wanajua mwafu jua yuko area.
Yeah, yeah.
Alienda Coast. Haya, nikaenda nikaswim kwa hiyo haba, nikakunywa kidogo hiyo haba.
Okay, inaweza kuwa you guy unajua kuna maybe kuwa na SGR lakini kulikuwa na SDR. Kunywa maji ya Mombasa you guy.
Lakini nilisikia ati nilikuwa hapo like 3 years ago. Nikauliza watu hii maji mtu akikunywa nini haufai kunywa sijui nini, cause hata ukiwa na maybe a blemish ama scar naambiwa ati inakuponya you guy.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Ati juu ya hiyo chumvi. Saa mi siku dwell too much. Nilikuwa nataka kujua kama raia kikojoa that end, juu nasikianga pia kuna raia zinaondoananga.
Yeah, yeah.
Yeah?
Raia ndo wana hapo jo.
Mm.
Zina live adventurous jo.
Mm.
These romantic dudes from Nairobi, you guys.
Mm.
Unajua panakuwa pamejaa mpaka huwezi ona vizuri, especially December
Yeah, yeah.
Mm.
tarehe 25.
Yeah, yeah.
Kuna hiyo beach moja hiyo public, Pirate.
Mm.
Yeah.
Hiyo inakuwaga kila mtu wa slum anaijua.
Oh.
Raia zote za slum hapa Nairobi zinaijua hiyo beach.
Mkienda hapo tu ndio nyi huenda.
Hapo ni free. Hapo naomba ule naomba nini wewe? Hapa ni free. Unajua hizo raia zinakuja, raia za coast zinakuja kuuza uza vitu.
Oh, okay. Cause lakini hata kabla tuta go back to hii holiday na holiday mind state.
Mm.
Lakini before that jo, acha tubonge juu ya the winner jo. Ushaiwin kitu yote kwa radio?
Mzee.
Unajua kuna raya moja iko kwa hii room ishaiwin jo. Yeah, jo. Hata tujui kama tuitaje. You guys come clean jo. Ushaishindaga jo.
Mi nimewahi shinda.
Yeah, yeah.
Actually two things.
Yeah. Oh, okay.
Nishaishinda vodka martini. Katuka chupa kamoja. But the ultimate yenye ilini sweep off ilikuwaga niliwin a trip to Masai Mara kuparticipate Kenya Airways Masai Mara Marathon.
Yeah.
That was 10 years ago.
Yeah. Oh, okay.
So nilienda pale Radio Africa, ilikuwa ni show ya X, inaitwa XFM.
XFM.
Na nini ndio alikuwa host? Nick.
Nick Ndeda.
Yeah. Kauliza kaswali, kakajibu, kani call back.
Yeah.
Hey, kunaendaje jo? Kaambiwa nimewin, oh bla bla bla. Kaenda nikachukua kaform kangu. Nikakae so ndo
So ulikuwa umewin nini? What did you win?
nilikuwa nimewin kuparticipate kwa Kenya Masai Mara Marathon.
Oh, Kenya Masai Mara Marathon. Okay. So umewin. Rapcha, kuna raha zina shida Nairobi. Umeshinda opportunity ya kwenda kukimbia. Na kuchoka huko mbele.
Hata nilikuwa nashindwa watu walikuwa wanaenda hiyo marathon ama.
Yeah. So umewin opportunity ya kwenda kuonyesha you're not fit.
Mi hata
Mm.
You guy didn't even fit to be there, you guy.
Mm. Mm.
So kufika na
Eh.
Mm.
present kabarua kangu hapo,
Mm.
kona hiyo letterhead.
Mm.
Ka like okay, mi niliwin hapa.
Mm.
So nafaa kwanza watu walikuwa wameikataa.
Mm. Watu wako nashinda wanakataa.
Juu I think raiyaa mob zilishinda hazikutokea.
Okay, lakini wewe unaruka.
Mm.
Wacha tuanzie Nairobi. So umeshinda ukaenda Radio Africa. So Radio Africa uko kwa reception ukasema I've come for my prize.
Yeah, I've come for my prize.
Yeah.
Nikaambiwa nipande huko juu.
Yeah.
Kabonga na kadem fulani, kaniambia sasa
Mm. Mm.
wamenidunga hiyo nini, hiyo barua, na inaanza from this date to this date.
Yeah. Yeah.
Si nikakasunda jo kwa bag.
Mm. Mm.
So si siku ya kung'oka, si ni Friday.
Yeah.
Hiyo event ilikuwa ina happen on a Saturday.
Oh, okay, okay. So Friday ulitoka saa ngapi?
So Friday nilitoka mapema hapa tao.
Mm. So transport, they provided transport.
Kapana hakuna transit jo.
You guys unaenda Masai Mara holiday.
Kwani walikuwa wanakujenga nini kwa hiyo?
Wacha
Eh?
Ngoja.
tusikie jo, you guy.
Eh?
It gets worse.
Eh?
Kwanza Ferrari
Rapture.
Eh.
nilidungwa ka pocket money na madha.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Kizusha mbaya.
Eh.
Hizi vitu nanileteanga
Yeah, yeah.
Mm.
hapa.
Mm.
If you win something you're supposed to take care of.
Mm.
Take care of yourself.
Mm.
So umeenda ukapanda Mathri, ulipanda hiyo Mathri wapi?
Tu sawa. Juu pia kulikuwa na cost implication.
Mm.
Yeah, sina hata running shoes.
Mm.
Mm.
Kumbuka tulienda Wadhi na hii raya inaitwa Domain.
Shit. Mm. Mm.
Almost like 2 hours kutafuta kiatu ya
Yeah. Kiatu ya kukimbia.
Mm.
athlete.
Mm.
Juu sasa nilikuwa najua sasa nikienda hapo, at least nikuwe at least number top 10 hivi.
Mm. Yeah.
Mm.
Ndio at least now maybe they can give you a real present. Okay. Eh.
Kufika
So ulipanda mathri za Masai Mara zinachukuliwa wapi?
napana mat za Narok jo.
Mm.
Yeah, oh shit.
Eh?
Okay.
Sikuwa naelewa. Sister Mother ndio alikuwa na direct kwa sababu unajua wasanii wale watalii wale wengine huchukuliwa hapa Jeevanjee.
Eh. Eh.
Yeah, si ndio najua jo.
Na zile malandi.
Mm.
Lakini kama unaenda biashara huko, ama unaishi huko,
Eh.
Mm.
stage ni Narok.
Eh.
Yeah.
Hapa Nyamakima.
Yeah, na Racha try kuimaginia.
Eh, naangalia eh.
Masai Mara umeenda kupanda mathri Nyamakima.
Eh. Eh. Eh.
Yeah. Yeah.
Eh.
Poverty leaves you with no dignity.
Eh.
Poverty takes away your dignity. Eh?
Eh, unajua hata huwezi uliza donda.
Yeah, yeah.
Eh, huwezi muuliza because unajua Masai Mara ni mahali watu wako na doa wanaenda.
Yeah. Si ndio?
So kama unajua unaenda hiyo area, huwezi uliza kwa hizo gari za Narok, "Hey, mtaniweka Masai Mara?" Huwezi uliza juu.
Sasa
Yeah.
Eh.
kwa hiyo wewe unaenda Narok, juu si direct.
Eh. Eh.
Yeah.
Au wewe ni Masai Mara.
Eh.
Saa.
Unaenda in stages.
So ushaenda Narok.
Wewe unaenda Narok. Unaanza na Narok.
Yeah. So vile ulifika Narok, nini ili happen?
Kutoka Narok uende Masai Mara bado.
Yeah.
Una book gari za Aitong.
Mm. Mm.
Mm. Ati inaitwa?
Aitong.
Mm.
Eh.
Mm.
Aitong ni mtaa iko tu hapo.
Eh.
Yeah. Karibu na Masai Mara.
Iko huko Masai Mara,
Eh.
Yeah. But not the real place.
ati ni Aitong.
Mm.
Iko Mara.
Yeah, okay.
But inaitwa Aitong hiyo stage.
Mm. Mm.
Nilifika around 11, but sasa nitoka mapema.
Mm. Oh, ulitoka mapema. Mm. So hii ni Friday bado.
Hii ni Friday. So 11 iko Narok Town.
Mm. Mm.
Kuna raya nilikuwa nibonge na yeye, anafanyanga ni beshte ya Sister Mother.
Mm.
Sister Mother alikuwa nisaidie cause yeye alikuwa na camp Masai Mara for like more than 15 years.
Mm. Yeah.
So alikuwa anituma tu kama mzigo, vile huyu tuma tu mzigo na hizo stages.
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah.
So fika hapo, beshte yake anafanya kazi ya hardware.
Mm.
Ndio nilichukua akaniambia hiyo basi nakupeleka huko haijafika.
Mm. Mm.
So tukate lap.
Mm. Mm.
Geiza Anaira huruma.
Mm. Mm.
Iza je buda. Eh.
Tukata lap hapo Narok Town kwa lori yake.
Eh. Eh.
Wenda kwa holiday ya Masai Mara unajipata kwa lori. Eh. Lori ya mzigo.
Yeah, si ako na hardware.
Eh. Eh.
Tukata lap naye ukafanya tu delivery moja mtaa fulani.
Mm.
Na hapo ndani akaniambia gidhaa imefika.
Mm.
Mm.
Kaenda nikabook.
Mm.
Ilikuwa ni wanchwani, hiyo bu nalipa wanchwani.
Yeah. Mm.
But sasa hiyo bu
Mm.
Inatoka Ngware, Aitong inafika Narok, alafu inarudi.
Mm. Mm. Yeah.
Inachapanga tu trip mbili per day.
Mm. Mm.
Mm.
Kashanga hizi ni gani?
Mm.
Ka secure seat yangu kaka karibu na masa Friday saa 7.
Isa ni Friday bado. Mm.
'Cause from 12:30, from 12 it takes an hour kujaa.
Mm. Kuja. Mm.
Na kujaa si wadhi.
Mm.
Mm.
Zile raya za huko ile mtaa zikitumana vitu lazima ziingie hiyo gari.
Mm.
Juu si raya mob make it to kuja Narok commute every time.
Mm.
So kama kuna mjengo fulani inaendelea na kuna masimiti, milango, kama kuna shop ziko huko zimetumana vitu zao wholesale.
Mm.
Sasa niliona nimeshika sijui nini mahindi ya sijui chuo gani.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kama vitu zimejaa huko juu,
Mm.
Wewe ndio umeshikilia mahindi.
abiria ndio naambiwanga ushike zingine.
Mm. Mm.
Yes, it's a holiday.
Eh?
Win a
Na bado
Labda najaribu
holiday.
uko idhaa ya holiday mbaya.
kuzusha.
Yes, ndio na shida.
Najaribu kuzusha.
Eh.
Mm. Mm.
Labda niko na stand out kwa sababu niko na mastanas.
Yeah. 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 Shindwa.
Niko mtalii lakini zile avenues zinatumia si za wasanii.
Eh. Eh.
Yeah, yeah.
In fact, lakini nilifika huko around 5.
Mm.
Mm.
5 jioni,
Jioni. Mm.
Mm.
Na beshte anaitwa, nilikuwa nimeorganiziwa jamaa anaitwa Dambaso.
Mm.
Dambaso ni msee wa nduthi.
Mm.
Mm.
Yeah. So msee wa nduthi ndiye alikuwa nipeleke mahali hiyo event iko.
Mm.
Ni beshte ya auntie yangu.
Yeah.
Yomfanyia ma errands.
Mm.
So alikuwa amenitegea hapo. Alafu unajua network ilikuwa inafika hiyo area ni Airtel jo.
Yeah, yeah.
Yeah. So kucommunicate na yeye throughout the journey ilikuwa ni hectic.
Yeah.
Yeah. Kufika hapo ilikuwa imenitegea.
Mm.
Ikanikimbiza kwa park.
Mm.
Mahali sasa hiyo event ilikuwa.
Mhm.
Sasa unaona raya zikiwa kwa bonfire, game drive, alafu mimi niko kwa nduthi jo.
Mm.
Yeah, yeah.
Kufika nikapata ka line ka registration.
Mm.
Nikapata msee mwenye tulikam kuwa friends baadaye.
Mm. Yeah, but sasa ulikuwa umefurahi now finally umefika Masai Mara, you just at least go somewhere, take a shower, sleep, wait for dinner, unajua.
Sasa nimefika jo. Nimefika.
Yeah. Mm.
Kufika hapo nika present my award,
Winning documents, yes.
Eh.
my winning document. Nangoja saa zikuwe turned.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Unajua nimekuwa na stress nikifika, niko na expect sasa life nikipresent hizi
Mm. Mm.
Mm.
nitakuwa mtalii jo.
Mm.
Shown your room.
Yes.
Mm.
Kama ya akasoma.
Mm.
Mm.
Kaona kwanza niko like, I didn't know there were such activations on radio.
Mm.
Eh.
Yeah, yeah.
Mm.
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 Ebu call nani? Kalikuwa kadem.
Eh.
Mm.
Did we have package for winners?
Mm.
Was there an activation?
Mm.
Nashangaa hizi ni gani jo.
Mm.
Mm.
Jamaa anaitwa Ian akaitwa.
Mm.
Chaisa huyo raya inaitwa Ian Msialo.
Mm.
Mm.
Akasema, nikamwambia mimi niliwin.
Mm.
Niliwin kitu kwa radio sasa hata naletemeka.
Mm. Sasa ni saa ngapi?
Only 6 jo.
Ni 6. Wakikurelease Masai Mara, wanakurelease na wild animals.
Mara that time.
Eh.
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 Unajua niliwin kitu kwa ilikuwa competition.
Mm. Mm. Eh.
Akaniambia tulia jo.
Mm. You don't cry.
Akaniambia so hii kitu yako ni sawa uliwin.
Mm. Mm.
Lakini uliwin area ya kupitch tent yako.
Mm.
Mm.
Tent yako iko wapi?
Mm. Mm.
You guy, you want a space.
Wala space ya kupitch tent.
Eh. Eh.
Na umetokea una tent.
Sina tent.
Hauna blanketi. Hauna pillow to lay your head.
You guys sina any.
Yeah.
Lakini cheka space jo. Ni space big.
Mm. Mm.
Unajua unaweza tent, unaweza pitch ma tent mob.
Yeah. Mm.
So ni kutafuta accommodation hiyo mtaa.
Mm. Mm.
Karudi na ira inaitwa Dambaso.
Oh, Dambaso wako amekuaja.
Dambaso alikuwa tu hapo. Unajua sasa huyu ni mtalii wake.
Eh, eh. Mm, mm, mm.
Hata alikuwa anaambia Wamasai wengine yeye ameomoka juu.
Eh.
Mm, mm.
Alipata raha ya kukatisha lap.
Eh.
Mm.
Athlete. So yeye alikuwa anajua mimi ni athlete.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ako hapo hata aliniambia alikuwa amenishikia bike.
Alikuwa amenishikia bag, amekaeka hapo kwa bag, kwa bike yake. Nikamwambia, nikashangaa kutaduaje. So auntie yangu akaniambia there are cheap accommodations there. Sasa wewe utakuwa unatoka hiyo mtaa, uende uparticipate, alafu ikiisha urudi tu kwa hiyo kalojo fulani hapo, then the following day on Sunday uishie.
Yeah.
Yeah. So that's what I did, but kurudi ilikuwa usiku sana. Juu hii raia inaitwa Ian aliniambia, the fact that hauku unaelewa hii maneno, naweza kutafutia tiko kwanza ukule na maathlete wengine, 'cause pia mimi sikuwa entitled for meals.
Yeah. Four meals.
Ikanisakia tiko jo. Big up msee.
So kakula nini for dinner?
Nikakula, it was buffet.
Yeah. Oh, okay.
Kulikuwa buffet jo. Hata kulikuwa na kabia. Alikuwa anashangaa ni athlete mgani anakata maji before.
Kumbe napunguza stress.
Najua karibu.
Eh?
Yeah.
Eh.
Nikate maji ilikuwa karibu kata roho you guys.
Mm. Mm.
Na kukata tamaa.
Na kukata tamaa.
Eh.
So tukitoka huku ilikuwa 9. Maathlete waka go back to where they were supposed to sleep. Mi nikaenda na hii raya inaitwa Dambaso.
Also Dambaso pia alipata katiket akule.
Kwa yeah, juu hizo raya za nini, hizi raya zenye zilikuwa zimeget majob huko.
Ah, niko sure alikuwa amebambika mbaya.
Unajua it's a small area.
Yeah.
Alikuwa anajua wasee.
Yeah.
So the following day kwanza yeye ndio nilisakia lunch. Yeye ndio nilisakia ticket ya lunch.
Yeah. Oh.
That whatever. Meal voucher, yeah.
Voucher.
So ni raya mbili nili encounter in my life zenye zili make somehow hii area ikuwe bearable.
Oh. Yeah. Bearable.
Juu after the race, saa ngware kufika ni ma warm up. Kata lap hiyo area, nini. Of course by the time nifike stop 1 ilikuwa 2 kilometers. Nilipata raya zilishapita na maji kaa zote jo.
Mm.
So by the time napiga hiyo kona naambiwa, bado uko kwa race.
Mm. Mm.
After kitu 3 hours nilimaliza 21 kilometers.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Okay.
But nilipass out nikapewa nini glucose na drip.
Yaani ulienda kupass out.
Mm.
You guys jakimbia, if you're practicing, if you're training for a marathon, you must run a marathon a day,
Mm.
Yeah.
like a month.
We lakini ulishinda ukaamua tu kuenda.
Mi nili show up.
Mm.
Nikakimbia nikajibamba. After hiyo event kulikuwa na after party.
Yeah.
Nakumbuka Nameless alikam. Alafu najua who was the organizing, nani alikuwa ameorganize hiyo kitu marathon?
Yeah, sijui.
Mobek.
Mm.
Yeah.
Mm.
Umobek moja.
Yes, akiwa Kenya Airways.
Yeah. Oh, ushaipatia hiyo story?
Nilimpatiaga hii story.
Mm.
Yeah, akakucheka mbaya.
Alicheka mbaya, aliisha.
Izajo. Izajo you guys.
Sasa ila inaitwa yani nilisakia pia ma drinks after hiyo after party.
Yeah. Yeah.
Yeah, za staff.
Iza jo lakini man.
Mm.
Yeah.
But at least you are alive, man.
Mm.
But sasa inakuonyesha not everything you win is worth the win.
Yeah.
Yeah. Yeah. So you get ushai spend time kwa like hizi high end hotels?
Mm. Ah, you guy uchawi mbaya.
Ujaenda hoteli expensive expensive?
Hilton hivi. Safari Park kuna time niliendaga you guy.
Na ukaspend a night huko?
Hmm? Zii.
Hey.
Hata haikuwa hata day.
Hey.
Aya.
Hey.
Niliitwa tu event fulani. I think ilikuwa ni end of year party ya kampuni fulani na ule mtu ameniita pia si wa hiyo kampuni. So yeye ni stranger, mi ni stranger.
Hey.
Lakini yeye alienda hapo amepata day, mi sikupata any. Sikupata any.
Not money, not girls.
Nakumbuka tu ile kitu niliget ilikuwa tu ni cocktail. Na hata hizo raya za cocktail, juu hiyo time nilikuwa nakata maji kiraya. Zilikuwa ziko sure kabisa huyu jamaa hajakuwa invited.
Yeah, yeah.
Wako, which department? Naambia the department. What is your problem?
The main department.
The main department. So hiyo ilikuwa Safari Park.
Yeah. Oh, okay.
But at least Hilton nilidoze you guy.
Yeah, yeah.
Yeah.
Hilton nilidoze.
Hilton ilikuwa ile ya Ghetto Radio.
Hiyo time nilikuwa ghetto.
Yeah, yeah.
Nikapatiwa hiyo kadi. Nakumbuka hiyo Hilton hata siku spend nini time mob kwa hiyo room.
Yeah.
Nilitoka tu straight juu ni tao, nikaingia tu kwa juu hiyo time nilikuwa nakata maji tao.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa nilikuwa na maraya zangu wa kukata maji, nawaambia haina noma, hii ni kadi ya where I'm sleeping tonight.
Mm. Eh.
Nilikuwa
Eh. Mm.
of course hizo raya zilikuwa zinajua tu ni kama ni uongo, but wengine hii hajaokota chini. Nawaambia wewe sema
Mm.
Eh.
nimeokota, but
Yeah, yeah.
mawaiter wapo Hilton wananipigia simu nawaambia wasinipeleke haraka.
Yeah. So ilikuwa nice. So ulienda kuwaka, alafu sasa ndio ukaenda kwa room.
Alafu sana nikaenda.
Ulienda kwa room kasaa ngapi?
Unajua nilitoka Hilton ilikuwa na kabaa kanaitwa sijui Joker something.
Yeah. Mm, mm. Mm.
Kako hapo down.
Mm.
So nilijichocha nataka kwenda hapo chini.
Kuwa na bei.
Nikauliza bia.
Mm.
Nikaambiwa sijui ilikuwa ni 450.
Mm.
Nikasema do you have hot water?
Mm.
Nikaambiwa yes. Mko na ndimu?
Akajua mahali unaelekea.
Eh. Eh. Eh.
Nikapatiwa maji moto na ndimu you guy.
Mm.
Nikaonja hiyo baa ilikuwa na mlango ya nyuma you guy. Nakaa nimetoka.
Hii maji moto na ndimu ni free.
Ni free.
Eh.
Ni free you guy.
Oh shit.
Hiyo inajulikana kwa restaurant zote.
Eh. Yeah.
Mm.
Hiyo ni raya za ghetto zinajuaga.
Hiyo inasaidia nini?
Hiyo si ni ya kutoka kwa hoteli.
Well, eh.
Mm.
Hiyo ni ya kutoka kwa noma.
Mm.
Mm.
Hiyo si ya kusaidia na kitu yote.
Unajua sana sana maji wa gasari.
Yeah.
Eh. Mm.
Oh.
So ukiona tu raia imeitisha maji moto na ndimu, ujua huyo ni kuishia anaishia.
Mm. Naenda kukoa hapa.
Eh, things are bitter.
Because unajua kulikuwa na walami, alafu kulikuwa na madem.
Mm.
Mademu wa Kenya.
Yeah.
Wote walikuwa wanajua sifai kuwa hapo.
Mm, mm.
Wote hao mademu wote. Juu walikuwa wanicheki wanahisi raya hapa.
Mm. This is an obo.
This an oboho jo.
These are knobs.
Juu kuna mmoja nilijaribu, ni aje msupa, una catwalk poa, niliona amenilenga jo.
An obs. Ukianza kuambia demu na catwalk poa, unajua. What do you expect you get? Yeah, yeah. Oh, okay. So, cause majuzi ilikuwa last week on Monday
Eh? Mm, mm,
Mm.
ama Tuesday, ilikuwa Tuesday.
Mm.
Last week on Tuesday kulikuwa na hii nini event, ilikuwa na ma creatives kibao.
Mm.
So tubaki tumeishia place fulani inaitwa Crown Plaza.
Mm.
So vile tulifika Crown Plaza, the first thing tukafanya ni lazima tuchape ka breakfast. Unajua tulipata kale kani si kakiamsha kinywa, but kalikuwa hapo around saa 4 tukakakunywa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Mi siku hizi maziwa genaniitendea Kiebrania, so sikuguza maziwa.
Mm.
So nishachapa kajuo kangu. Alafu sasa ikafika ma creatives wakakuja kibao, kafika lunchtime. Ifika lunchtime naenda pale juu naona jo director Trevor iko pale juu na knife na fork.
Mm. Mm.
Nampita kidogo, I think niliona Kinyash knife fork.
Eh.
Nimeenda kidogo hivi jo nimeona Wololo knife fork. Alafu sasa shida ni raya nimeenda nayo juu inaitwa Ian jo.
Yeah.
Tushaenda tukachukua dishi na yeye. Sijui kama kuna vitu na skip. Na unajua Ian na knife na fork jo you guy.
Kuna vitu na skip. Eh, eh.
Mimi ni raia ya kawaida, knife na fork.
mm, mm,
Sioni kwa nini nafaa kutumia na mikono iko.
mm.
Yeah. Nini nimeruka?
Chenye unaruka ni story hii meza imepangwa kwanza huku unataka.
Yeah.
Eh,
Yeah.
Eh,
'Cause meza imepangwa, imekuwa
eh.
'cause eh,
cutlery. Imekuwa mpaka kale ka, unajua kale ka kitambaa unafaa kufanya faa.
eh, eh,
Alafu jifunike, alafu vaa ingine hivi.
eh,
Sasa ndio uanze kukula.
eh.
Yeah.
Sasa mi naambia Mo, meza zetu
Mm.
za content creators zimepangwa area moja.
Yeah.
Sasa unataka kuzusha hii meza iko hapa haina mtu.
Mm.
Eh, situkae tu hapa.
Mm.
Nakwambia nimeuliza waiter akaniambia meza haiko set up.
It's not been prepared.
It has not been prepared. Hauwezi kaa hapo.
Mm. Yeah.
So nikamwambia mi nimepata space.
Mm.
Ilikuwa nyuma ya kina nani? Yeah.
Yeah.
Hawa kina Kinyash.
Yeah.
So nikamwambia hiyo meza iko tu hapo ndio nimeget, na hiyo line yote ni ya ma content creators.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini tukiwa pale kwa line ya dish ulikuwa niambia wapi vijiko?
Mm,
Unajua ukipanga line kwa
Yeah.
mm, mm,
buffet vijiko zinakuanga already wapi?
Vijiko ziko kwa meza.
mm.
Kwa meza.
Kwa meza. Ige nachoma jo ige ingo.
Ila tafuta vijiko. Naambia
Unatafuta vijiko kwa buffet mbaya you guy.
Eh. Nashindwa ujiko yuko wapi?
Eh.
Yeah. So na vile tulifika kwa meza.
so kufika hapo
Mm,
Mi
nilipata actually nilipata na Desagu kwa line.
Yeah, yeah.
Nini nini nini, tukapanga tukachukua jela chukua ishi wapi?
Mm, mm. Mm.
Kwa meza.
Kwa meza. Mm.
So nile uko like, hai, mi unajua mimi ni raia mko Ya mkono.
Mm. Ya Yeah.
So hii raia inaanza kusignal waiter.
Mm.
Yes,
Unaweza fanya hivi rapture.
Mm.
yeah, inanichomea. Wase waioni ati nilikuwa nafanyia waiter hivi.
Ya rapture afanye.
Hiyo ni uongo, you guy. Hiyo ni uongo.
Hiyo let easy. Hapa si kikope.
Ah, sasa you guy.
Eh.
Kikope unajua unaletewa maji na jug.
Eh, eh, tuoshe.
Na kandimu.
Eh. Eh.
Ila katibu.
Eh.
Kandimu na maji warm.
Mm.
Yeah.
So ulikuwa na hard time.
Mm.
Like 10 minutes,
Siwezi kudanganya.
Mm.
10 minutes alikuwa tafuta nini tap.
Mm.
Lakini aliend up kwa washroom.
Yeah, ukijua vile nilikuwa tempted.
Mm.
Kulikuwa na fountain. Uliona fountain? Yuka kulikuwa na fountain, maji inatoka.
Mm. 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 Mm.
Yuka nilikuwa tempted tu kwenda hapo juu nioshe mikono yangu joki.
Eh.
Ni vile nikaamua tu acha tu nisichome. So nikaishia kwa choo.
Ah, ungechoma you guy.
Yuka nilienda kwa choo.
Mm.
So vile niliingia, unajua choo of course unajua vile iko. So nikishaosha mikono nikafikiria, nikaangalia left right, nikanotice niko solo. Nikachukua zile vitu za kupanguza mikono nikapanguza, alafu nikazichukua kama nikagrab nazo mlango ya kwanza, nikagrab ya pili, alafu nikaziangusha hapo na nikatoka.
Mm. Mm.
Cause ndio mikono naenda kutumia kukula.
Mm.
Yeah. So mi hapo nilikuwa hapo nimeshikilia chapo zangu na kakuku, niko Ian ungemwona.
Mm. Oh, haukupiga hiyo ya fork.
Ian alikuwa pale north na fork.
Oh, oh.
Lakini Rael ilinishtua jo ni Desagu jo.
Mm.
Desagu alikuwa anatoa bone, anatumia knife kutoa ile chicken kwa bone jo, naona watu wanaishi vizuri na mimi tu ndio sijui hizi mambo. Ryan anakula na knife na fork. Wewe ushaikula na knife na fork?
Yeah, juu.
Ah, you guy jo. Hiyo time nilikuwa Hilton. Ah, you guy jo, nilionesha walami jo hawajui.
That's the life.
Juu nilicheki mmoja, unajua unangojaga mmoja kwanza asosi, unaangalia tu. Unajifanya unajipatia shughuli, unaamka amka kumbe unacheki.
Yeah.
Alafu sasa ikafika time you guy.
Yeah.
Tulijibonda hapo. Ah, mbaya sana. Sikuguza na mkono, sikuguza na mkono.
Knife na fork. Yeah.
Eh.
Alafu ni hata tukicheki nikitumia hivyo sati ni maguesswork tu. Nini? Ni mkono gani ugrab steak ama nyama ndio ukate na gani?
I think unafaa ku grab na left unakata na right, ama si your dominant hand ndio inafaa kukata.
Oh, okay.
I don't know, man. You guy miss uliniona. Mimi nisema as long as niko Kenya usiniletee za ovyo.
Oh, wewe huwezi taka hizo za knife na nini?
Yeah.
Oh.
Nikiwa Kenya, nikienda majuu pia nataka kukula vitu simple zile naweza tumia tu spoon moja.
Mm.
Mimi ukianza kuniambia mambo ya knife na fork, shindwa ni gani hizi jo you guy. Yeah.
Zinakuaga jo maisha Ulaya you guy.
Yes, ndio najua jo, lakini jo mi niko pale jo nikifeel kama malaya you guy.
Mm. Maisha Ulaya. Mm.
Yule malaya upelekwa place hafai kupelekwa you guy.
Kudhulumiwa tu.
Yeah jo. Yeah. But sasa nini, so kuna bonga juu ya holiday. Umeshinda trip, umeenda place ile hujazoea, unajua? Na mtu uchoma picha jo. Juu kama majuzi, wacha pia nipatie ase story ingine ya majuzi. Alafu I think Ian pia went through this. Asi Ian ni best yetu mwingine anaitwa Robo went through this shit.
Yeah.
So majuzi nishaishia, ilikuwa gani? Familia, birthday ya mtoi na wife. So tukaamua tuishie Kisumu jo. So tushaenda Kisumu, alafu tukaamua tu acha tuende kwa ka hoteli at least kana heshima. So kwenda kwa hii hoteli ni zile hoteli za kadi, unatumia kadi kufungua mlango alafu naifungua, si ndio? So sikuwa nimelala the previous night, because the previous night mimi na Ira anaitwa Ian tulichapa live. Alafu tulichapa, siku hizi tunachapa live late. So siku tulianza 12:30 usiku, tukaitandika mpaka around 4:30 ama 4, I think 4.
Yeah.
Majuzi tumeanza 11:30 tukaichapa mpaka 3:30.
4. Around 3:34, yeah.
Yeah, I'm around 4.
Uh-huh.
Yeah. So of course after tumalize lazima kuna tu nikuwa na travel, so lazima channel pia ikuwe active. So nikamwacha nichape my editing zangu. So kuchapa my editing, by the time kwa naenda kulala ilikuwa 6:30. 6:30 lazima niamke mapema ndio ni prepare ku travel. So you guy, by the time nafika Kisumu, you guy, nilikuwa sleepy. So sishaenda lunch na wife na mjunior, alafu nikamwacha saa nirudi kwa room. Nikarudi kwa room, nikachapa ile, nikaingia, alafu nikajifungia nikalala. Because nilikuwa nimenini. Alafu sasa kuamka, kuzimeamka nao around 6:30 PM, kushaanza kuwa dark. Nikaamua acha sasa niashe light. You guy, acha nianze finya ukuta jo, you guy, light haiwaki jo. Nashindwa ni gani hizi.
Kuna token.
But nikienda kwa wall niweke phone charge, 'cause kuna ile ni ya kucharge phone directly na ya charge. Lakini nashindwa jo kwa nini hii kitu haifanyi. So soja uzuri like juu wife na junior walikuwa wameenda kupiga maraundi zao, wakirudi naambia jo, hey, hii kitu stima nini, nafikiria kuita reception. Nika no, just bring it. Akaiweka. Lazima uiweke jo pale ukishaingia Lazima iweke kwa ka pocket fulani ndio onyeshe uko kwa room, ndio vitu ziwake.
Oh, kwa hivyo hiyo kadi ndio ina control.
Yeah, jo. Nilichoma picha hapo. Yeah, ndio hiyo nataka alikuwa anapatia story, kuna raya yetu fulani ilienda Netherlands. Yake ilikuwa wasi. Yake iliendagaje?
Naitwa Robo.
Yeah.
Robo ndo kazi yake ila kuchoma majuu yuke.
Yeah.
Ameenda, alikuwa it's either ni Belgium ama ni Holland. Hizi raya ile uchapaga hizo matrip za Europe.
Yeah, hiyo zichapa sana.
Yeah. So niambia siku moja ako nini, one of those countries. Ameingia kwa hoteli. It was a good hotel. Vile tu ulifanya. Ndio alifika jioni, akaring back to the reception. Kaambia keja yake ina stima. Juu ya kushangaa. Unajua maybe mahali ametoka blackout.
Yeah. Ni kitu ya kawaida.
Kitu ya kawaida. So kupiga ziwa naambiwa no, you just put it, you know. Kuna kale kambosho kwa ukuta. Akaweka kasunda hapo, aha, sorry. Unajua sasa apologies mapema.
Yeah.
Sorry, sorry.
Ushachoma picha.
Ah.
Akaona lazima aoshe third world cho. Kashawa nini, bathtub.
Akaingia kwa bathtub.
Kama akajidraw. You know, you draw a bath. Kiingia na unajua sisi tunaingianga na maji. Kwa bath. Sasa akadraw. Kamaliza business yake. Katoka.
Yeah.
Sasa maji anashangaa, niliwasha maji. Lakini
Maji haiendi.
maji inafaa kutoka aje.
Bathtub imejaa.
Akang'ang'ana. Kachapa mahesabu, nipige reception tena. Hapana, si.
Nakumbuka aibu.
Sikulikuwa na ka bucket hapo. Sasa alikuwa anatumia hiyo bucket, anatoa maji kwa bathtub.
Ingiza kwa choo.
Hai, kieka kwa choo. Bathtub akitoa kwa choo. So kwa hizo harakati akagonga kachuma fulani kalikuwa kando hiyo bathtub. Kashangaa kanika nini. Kakaguza, kanatry kusonga songa. Kuka pull up. Maji kaanza kudrain kwa bathtub.
Yeah, maisha ya majuni hadi ge.
Ela akachukua tu video, alikuwa anamwambia, I hope your bathroom haiko na video ya CCTV.
Waliona ukichoma.
Akaona ikichoma.
Oh.
Yeah, jo, hizi.
Hizo mi naye naweza choma tu hivyo. Kwanza vile napenda vako za bathtub, you guy.
Yeah.
Ah, hizo naweza choma mbaya.
Waga mso bathtub.
Ah, you guys hapo Hilton na friend leaders wapi? Ah, si kwa bed, you guys.
Kwa bathtub.
Yeah.
Ah, inadozaje kwa bed na bed nimezoea je?
Yeah.
You guy karibu ni drown. Unajua hiyo stuff ya bathtub jo, hiyo bathtub haga waga inateleza jo.
Yeah. Yeah.
Unajaribu kuchukua position, haga inateleza jo tena. Inabidi umerudi, you guy.
Yeah.
Juu nilikuwa najaribu kuchukua zile za kimovie.
Yeah.
Povu ikam ikam mpaka ifunike hapa.
Yeah. Usahau shida za Mathare.
Alafu sasa niekele ka drink hapo keraya.
Kadrink.
So nilikuwa nimewekelea kachupa ka soda hapo, you guy. Nataka nisinzie, you guy.
Stone.
Jo, kila saa jo haga inateleza. Rrr, jo, unasikia nimekunywa kidogo tena narudi.
Yeah. Kitu fani na mimi, mu feel bathtubs go too feminine, you get.
Yeah.
Like hawezi nipata niko tu kwa bathtub tu, nimekaa tu kwa bathtub hivi jo, yuaga mwaga si mse wa hizo. Mimi nataka hata nikitafuta keja, tukionaga keja iko na bathtub shina kwa nini ujinga gani? Mimi nataka tu niingie shower nitandike niende. So mi hizo, 'cause Hilton pia mimi nilipataga ka night na nakumbuka siku mi nilioga tu na nikajipea shughuli.
Oh, ulioga na mimi nilidunga nakumbuka nilipata garu yenye imeangaliana na Kimathi Street.
Mi sikuingia kwa bathtub.
Sasa naangalia Kimathi ako hapo down. You guy ako na sword. Hey, naona, hey, this street looks nice. Sijaiona hii view, you guy.
Yeah, najuaga jo ukiwa huko juu.
Nikiangalia pale mbele naona raia za Nation Center. Zinaingia, you guy, ma studio, nasema, hey, people are suffering.
Umekaa hapo dakika 2 ushaanza kutujaji.
Na kuna raia za wanye zinaenda mtaani.
Raia za wanye zinaenda mtaani. Naona watu wanauza huko chini maoka, you guy. Ah, narudi kwa bathtub, you guy. Nasema no.
Let me watch that idea.
Hiyo time asikulalaga ati Hilton. Asubuhi nilikuwa na usingizi mbaya. Nilikuwa
You may spend the whole night judging people.
Utakumbuka nilikuwa natoka kwa bathtub. Naenda kulikuwa na towel ka 4.
Mm.
Saa tatu sijui ni za kazi gani.
Mm.
So nikajazia labda moja ni ya kujipanguza mkono, ingine aga. So nikitoka kwa bathtub, najipanguza kwanza na hiyo kubwa and then nairudisha tena hapo.
Mm.
Narudi tena kwa bathtub kiraya you guy.
Yeah.
Mm.
Haga ipanguzi every time.
Ai, you guy jo, singeacha jo starehe ya bathtub iende.
Tukiwa hii place ilikuwa inaitwa ni The Curve.
Mm.
Mm. Nakumbuka asubuhi niling'ang'ana na shower juu.
Yeah. Mm.
Juu sasa nilikuwa tumie bathroom ya Rapture.
Yeah.
Niling'ang'ana na hiyo shower hata sikuweza kuioperate.
Yeah.
Mm.
Oh. Yeah.
Hata sikumbuki nilioga na nini. I think hizi tap za chini.
Mm. Yeah, because maybe I had a good shower hapo.
Mm.
Hapo nini?
Mm.
Yeah, you guy enjoyed it.
Hiyo shower tunajua sijaiona mahali pengine, so
Mm.
Mm.
nili make sure nimeshower hapo vizuri.
Mm.
Mm. Mm.
Make sure nimepiga shower hapo ya karibu 40-50 minutes.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ya kawaida.
Si ndio you guy.
Okay, you get.
Zote you guy.
Mm.
Yeah.
Lakini raia karibu nini ijipanguze na mat.
Mm.
Unajua hizi mat zao pia ni za white jo.
Mm.
Kwa shanga kwa nini towel iko chini.
Yeah. You get like nisipanguze haga na mati you get. Takuja washinde what is this?
Matatizo. Nini?
Yeah. Hey, what was he eating chocolate?
Unajua uto tumat tulikuwa tunakaa tu towel.
Yeah. Mm. Mm.
Hatujai kuchapia hiyo story.
Tukashindwa aka ni kanini? Ama ni ya kujipanguza mdomo mtu akisosi.
Yeah.
Nikakachukua kwanza nikakaanga hapo.
Yeah. Yeah, oh, choma. Mimi nafikiri ni joke tu.
Si joke.
Yeah.
Kulikuwa na whole debate hiyo bafu.
Mm. Yeah.
Kabla uamke.
Mm.
Kwa sasa lazima ningeshower first, ni pack equipment.
Mm. Yeah.
But sasa ndio pia Rapture asha.
Yeah.
Sasa kulikuwa na vitu mob.
Mm.
Niliza hii ni nini?
Na hiyo shower kwanza kuwasha jo.
Mm.
Naambia sasa hii ni unakanya ukitoka juu ya shower cause you are draining.
Mm. Yeah.
Unakanyanga hiyo stuff.
Mm.
Sita.
Mm.
Nakwambia,
Ya shida zako zina drain hapa kwanza.
zijo.
Yeah, yeah.
Oh, ndo usitoke na maji.
Thoughts of poverty. Yeah.
You guy, lakini ilikuwa poa. Unajua room kama hizo ni poa kiraya you guy.
Yeah, yeah.
Hata choo iko fiti.
Mm.
Kila kitu tu iko sawa.
Yeah.
Unajua nilikuja kuona mpaka shape ya hiyo kitu ya kukalia.
Mm.
Mm.
Inakuga different
Mm.
Mm.
kabisa huko ubabini.
Yeah, yeah.
Hii yetu jo inaumiza aga jo mbaya.
Mm, mm.
Ile hoteli iko inaumiza aga.
Mm.
Nilitulia nikaona hii choo naweza relax.
Mm.
Mm.
Hiyo kitu ya kukalia imetengenezwa jo fiti mbaya.
Nasikia. Mimi nikienda kushonde nilishonde tu nikatoka. Ila elikaina. Okay. My ass can get used to this. Okay. You guy lakini unajua wewe I think ni juu umezoea kusquat jo you guy. Unajua umezoea kusquat na kulenga shimo.
Unajua kwa umezoea.
Mm.
Unajua you have to do a lot at the same time. Muscles zikue alafu lenge vizuri.
It's an extreme sport.
Yeah. Kwa usipoilenga jo inakuwa ni shida jo.
Yeah. Mm.
Yeah. But tukitoka hapo nataka tubonge jo hii story ingine jo. So kuna story that Masai za Kajiado kuna 6 lions zimekuwa zikileta vurugu, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Na hizi 6 lions vile zilileta vurugu ilibidi jo zilienda zikidedisha 11 goats and 1 dog. Unajua.
Mm. Mm.
Alafu unajua zile raya zinaishi Kajiado jo ni nani jo?
Mm.
The Masais.
Mm.
And the Masais don't give a fuck.
Mm. Mm.
So after hizi lions zilete vurugu, raya zikaamua jo hizi lazima tu deal nazo, hakuna kuita KWS.
Mm.
So raya zilitoka zikadedisha 6 lions.
Mhm.
Najua Masai Warriors walidedisha 6 lions.
Mm. Mm.
So hii lazima niwaulize jo, mkisikia hii story mnafikiria juu ya nini? Ian, 6 lions dead, killed using spears, hakuna kitu kaa shot.
Mm. Mm.
Ni raya zilitoka pale na mikuki na mishale zikaangusha 6 lions.
Mm. Hapo ni unakuwa tribal kiasi.
Yeah.
I'm proud being a Kikuyu.
Yeah, yeah. Mm.
Noma ikitokea tunaenda police station.
Yeah. Yeah, yeah.
Nini haina ikiwa loose tunakaa mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna time nilikuwa nakwambia area yetu
Kahaina.
kuna ile iko spotted mpaka raia alipigia simu, ukifika uniambie.
Mm.
You guy,
Hii raia inatembea na ambia jo.
Eh?
shortcut siko natumia juu.
Eh.
Shortcut.
Jo, hyena ilikuwa hapo hivyo.
Eh?
Ilikuwa hapo area kwenu hapo.
Yeah.
Oh.
Last week.
Lakini hyena zinaga noma, si ndio?
Wait, Mr. Kuchu.
Eh?
That's a wild animal.
Eh?
Haina you guy.
Eh?
Itakaa imeanza kuchiu mkono yako jo ukilia jo. Iko
Eh? Eh?
Mm. Actually,
ikimaliza ndio iendelee.
Eh?
Yeah.
Eh.
juu hizo raya kuwa nini? Six lions. I think that's going against nature.
Yeah.
Yeah.
Mm.
'Cause
Itself.
Mm.
yeah, vile umesema tusikuwe tribal, hapa ndio tunaweza kuwa tribal.
Mm.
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 Wacha tuseme.
No, nimesema wacha nikuwe tribal kiasi.
Yeah, mimi sasa wacha nikuwe tribal kabisa.
Yeah.
Tukue tuko sisi watatu.
Mm.
Na kuna lion ninja you guy.
Mm.
You guy unajua naweza watolea gani?
Mm.
Mimi ni kehe you guy.
Mm. Mm.
Naweza watolea zile mimi ni mtoto, nyinyi wanaume. Endeni mngangane naye huko. Endeni mngangane naye huko nje you guy.
Juu
Mm. Mm.
Hakuna vile natoka. Mi wild animals you guy.
Mm.
Sitakagi story sasa.
Mi hata nisikie ningia keja yako ama compound.
Yeah.
Niambie hii jogoo itakangi wageni.
Mm.
Nasema naheshimu hiyo jogoo.
Mm.
Yeah, utaki kutolewa mbio na jogo.
Mm.
Mkifungia mniambie niingie.
Kusia kigijo taki. Taki inaweza kuhaibisha.
Mm.
Mi nishatolewa mbio na taki. Pia ishai kutoa teke.
Yeah.
Mm.
Yeah, nilikuwa najuaga tu place ziko siendi.
Ha.
Mm.
Yeah, ushaitolewa?
Unajua mimi sikuwa najua hii bird jo ni noma.
Yeah.
Niliona hiyo kitu imehang hapa. Ai. Unajua nilikuwa nimezoea zile za githari. Zile ukipita unapiga hata kama ni kuku buti.
Yeah.
Nilisikia chocho cho nikashindwa ni nini hii kitu tena you guy.
Yeah.
Ishaanza kupanua haga jo. Hiyo hizo nini zake hivi.
Mabao.
You guy unajua ilianza kunikamia na nilikuwa mtu hijo.
Yeah.
Nikajaribu kuishtua kama naokota mawe. Ikaanza kukamta.
Kapiga kona.
Nilikuwa kwa anti Ocha na alikuwa nazo kibao. Unajua kulikuwa na kabasha hapo nje na sikutoka tena nje.
Yeah.
Nilikuwa natuma kuzo Keroma anilete na kulia kwa hao.
Yes, ulitoka ukimlilia. Mami.
Juu niliuliza kuzo akasema hizi hazifungiwagi.
Yeah, yeah.
Hizo vitu hazifungiwagi, si ndio?
Mm.
Ananiambia zikifungiwa ni noma.
Mm.
So zinapiga tu raundi hapo nje.
Zinakuanga tu patrol.
Akasema hizi hakuna mtu anaweza iba. Nikamwambia nishajua hii mtu hawezi iba. Hiyo nishajua.
Juu
Zilinitoa teke walai. Na
Yeah.
zingine ngori ni goose.
ilikuwa tu ni moja.
Goose.
Yeah, goose pioga.
Hizi kona shingo refu.
Yeah.
Kuna sijui kama nini inakuanga na razor sharp beaks.
Oh.
Inaweza kukata jo. Nilikuwa nimeenda delivery ya keki kwa best yangu. Nikamwambia kuna dogi. Hakunanga dogi. Ika nilinda juu ni zile ilikuwa ni 6 am hapo.
Yeah.
Nilienda kaa nimeingia kiraya. So kunok, unajua ma surprise ni ile ukamgidhaa fulani, unok, bibi akue surprised.
Unok. Yeah.
You guys, surprise ya kwanza ilikuwa na hizi vitu jo.
Magus.
Ike kinu hiyo shingo mnatoshana.
Yeah. Iko nene.
Alafu nashangaa hizi vitu ziko lili, ziko friendly. Hey, you guy. Ile nani kama inaendea kichwa. Ilikuwa likata lap hiyo yard.
Au kuangusha keki.
Alafu moja iko kwa gate. Sana anza kupiga nduru jo.
Wewe mwenyewe. Na wewe ni baba yenyewe. Someone's dad.
Ile ilisahau kuniambia kuna goose.
Yeah.
Ikadoze jo. Hizo vitu ni dangerous.
Oh, shit.
Eh?
Lakini sasa inabidi to go back to hii story vile tumesema. So the Masais killed 6 lions, eh?
Mm.
Na hapo ndio lazima tukubali jo.
Mm.
Masai men wale ni wanaume kati ya wanaume.
Mm. Yeah.
Yeah, you guy.
Mm.
Lazima ukuwe mwanaume kati ya wanaume ndio uweza pata na raya kwa mlango kwa like ni aje buda.
Mm. Mm.
Nimekuachia wife, acha mimi niende raundi kutafuta pesa jo.
Mm.
Hey, raya inabaki na wife wako ikimpepeta. But it takes a certain level of man.
Mm.
Heko sisi jona tunakuwaga very emotional dudes.
Mm. Mm.
Hey, raya ikiguza wife wako uko hapo kile mbona ulinifanyia hivi?
Yeah.
Kila umenifanyia. Raya Masai, it's just another Tuesday. Niko iko nene. The weekend update. Inajipea tu shughuli jo. Yeah?
Sasa na kuna kugana story, for example ukipata raia imedunga spear.
Yeah.
Kuna kugana story yenye mnachapiana na mama ama kanaishaga tu hivyo?
Kana isha tu hivyo, unatafuta mwingine.
Oh, kanaishaga tu hivyo.
Unatafuta mwingine.
Oh, na hiyo raia hakunaga story pia.
Yeah.
Si mnaheshimiana nyinyi watu wa rika moja.
Si mko huko, mko rika moja.
Mko rika moja. So mna share wives.
Mm.
So I think ile raya inaitwa zake ikuwa nasema atikiwa Masai unachukua kawife ka kiatu.
Mm.
Kwa sababu wife wako akiwa msupu kutakuwa na dude in your
Kutakuwa na
Eh, unaweza pata mshale nne jo, you guys zote zimedungwa hapo.
house every day.
Kwa hivyo kako, "Ai, niko na bwana." Raia ziko uchiona mshale. Eh, uchiona mshale. Eh?
Save me. Wife anakuambia save me, na huwezi.
Eh, you guy. Eh.
Na huwezi jo.
Eh.
Alafu kile unikatia na hiyo culture haipraktisiwi na the right kind of woman.
Mm. Mm.
Unajua?
Mm.
Because we try kuimagine kuna time ile tuko natoa zile za ovyo za demka ule mtoi wa Ntimama.
Mm.
Ule sana ipeiwa Ntimama jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Najua yani kama olewa jo utaki kujua na kama tuna kispio naeka
Mm.
kwa mlango yake Karen you guy.
Eh, eh.
Eh, eh.
Yeah. Hauna shida ni hii mshale kabla upite nayo security.
Eh. Eh.
Because ni weapon.
Eh.
Where does she live here? She is a Masai woman.
Eh.
We have to keep Masai culture.
Eh.
Yeah, alikuwa ni Debra Sanaipei.
Eh.
Eh, David.
Eh.
Eh.
Oh, ule alikuwa mpoa huo anti mama huyo.
Mm.
Yeah.
Eh, huyo anaweza dunga hapo Karen you guy.
Mm.
Lakini niko sure mawochi wameambiwa.
Yeah.
Ukiona mtu na spear,
Mm.
Tandika risasi.
anyone with a spear, hata kama anapita, call the police.
Eh.
Jo.
Eh.
Eh.
Japatro Sanaipei mwingine ni Tande jo.
Mm.
Yes.
Wasanaipei Tande pia ni ndauo.
Yeah.
Eh.
Yeah, oh, no, okay.
Hamjuagi?
Oh, ni ndauo.
Is he?
Yo jina Sanaipei ni jina kindau jo.
Akai ndauo you
Oh yeah.
Hamjuagi jo.
guy.
Okay.
Yeah.
Eh.
Si nakwambia hawa kai yao.
Mm. Mm.
Connection yake ya coast.
Yeah.
Okay, maybe yeah.
Si ni jua ali grow up coast.
Mm.
Yeah, so unapata tu kwa heri kwa video shoot ya Jua Kali imetokea na spear.
Mm. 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 Mm.
Naambia jua kali kwa heri.
Na Jua Kali akileta zaobi naambia mimi ndio niko na mkuki hapa buda.
Eh. Eh.
Hii mkuki inaweza.
Inaweza bamba mbaya. Inaweza bamba.
Yeah, yeah.
Hizo raya za huko hivyo inaonekana hazijui kutumia hiyo story hapo. Eh, mimi naweza kuwa na mkuki everywhere jo.
Yeah.
Mm.
Hata nikienda kunyora jo niko tu na mkuki. You never know, you guy. You never know.
When it's time to make love, you might find yourself making love.
Hey. Hey, you guy, anywhere. Nikiona tu uto tumanyata anywhere nachungulia una.
Mm.
Huyu hakuna haja kudunga mkuki. Mwambie wewe pikia tu bwana yako.
Yeah, si nakwambia you get kakiatu jo.
Eh? Eh.
Yeah, unakuwa na kakiatu fulani.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Alafu nakaambia kasikuwe na etiquette jo.
Mm.
Mm.
Hey, kakuwa kanatembea kana shoot ovyo ovyo. Yani the village nini. Lakini ukiwa pamoja kwa I love you baby.
Eh? Eh.
Yeah. Kwa sababu hutaki kuwa na dem na dem supu your level.
Mm.
Mm.
Kwa sasa now talking of Masai men and Masai warriors.
Mm.
Kuna ira ya moja jo ilishai propose kitambo. Ira ya sijui kunaitwa nani. Ira ilipropose ya Godem anaitwa Sharon Mundia.
Mhm.
Nakumbuka that dude jo.
Mm.
Yeah, so
Nilisikia hiyo story.
ulisikia hiyo proposal vile iliendaga?
Mm.
Yeah.
Nilikuwa ni on top of the mountain.
Yeah jo.
Mm.
Rapture nakumbuka hiyo story jo.
Mm.
Yeah.
Mlimani juu you guy, proposal.
Aliamua kuitake to some greater heights.
Eh, hao wanatuchomea.
Raya nyeko.
Wanachoma mbaya hao.
Ajo raya iko inaitwa nani jo? Raya iko inaitwa Lonina. Lonina Leteipan.
Mm.
So Lonina Leteipan, ira ya jo ilienda jo ikahaya helicopter, you guy.
Mm.
After kuwa haya helicopter ikapanda mpaka mlima, yani ikafika level ingine ile kuna kamsapere hapa na kajaienda.
Mm. Mm.
Unajua at least Rapture huwa kamsapere fake.
Mm. Mm.
Huko agi. Unajua Ian ujiona ngati kuna fact anaitwa Dedan.
Ni msapreoriji. Mm.
Hiyo jiona. Hiyo jiona ka freedom fighter fulani.
The legend.
So Ian hajaifika the top of Mount Kenya.
Ah. Mm. Aha.
Ira ilienda kupropose jo.
Mm.
Ilienda na dem ta, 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 ka helicopter kakafika chini ikapropose jo.
Mm.
Raya jo inaitwa Lonina Leteipan. So hii raya unataka kuniambia lions ikitokea nje, hii Leteipan anaweza toka nje kweli?
Mm.
Mm.
Ah, huyo haezi.
Akisikia kuna lion 6 huko nje.
Huyo haezi. Huyo in fact unaweza dunga tu mkuki akiwa na wife kwa hao. Mm. Mwambie leta ipan kuna mkuki hapo nje. You know our culture, you know our culture.
Toka. Toka nje.
Toka tu nje kidogo uende kwa helicopter. You'll find me here. You guy unaidunga ukitoka huko juu ya helicopter.
Eh.
Dem akiwa bado na hiyo proposal ring. Ingia tu kwa keja hiyo mkuki.
Mm.
Eh.
Ati wenyewe ujitaga na channel inaitwa This is S.
Eh.
So naambia this is S.
Eh.
This is sex. Well, she said, no, this is rape. Go, nah, this is in our Masai culture, we are age mates.
Eh. Eh.
Mm.
You guys unapata leta ipan.
Eh.
You go 25, you guys oh, fikisha ka 40.
Eh. Eh. Eh.
Yes, age mates.
Eh.
Amletei shangwe.
Yeah.
Ai.
I identify as a youth.
Eh. Eh. Eh.
Yeah. So unataka kwa mfanya hii job yote.
Hiyo job yote akishamaliza, sisi ni
Mm.
Propose.
Wamasai you guy, amesha propose nini, washarudi poa, leta hii pana kwa sawa.
Yeah. Mm.
Kishaingia tu kwa keja you guy.
Yeah.
Mkuki kiraya jo you guy. Kadem kako, please stop him, stop him, stop him. Niko, you can't stop me.
Yeah, you what you let ipan. Yeah. Mi natry kuisoma Kimasai.
Eh, eh.
Lete ipan. Yeah. So Israeli nini iliproposige kwa mountain jo you guy.
Oh. Mm. Mm.
Mm.
Unajua that's another whole level.
Mm.
Hiyo siku ili break the internet. Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Ili break the internet.
Mm.
Like raiyaa zilikuwa zinaamini. I think hata kuna raya fulani kai siko wrong inaitwa Mwirigi.
Mm.
Mm.
Ilikuwa ina trend jo, ilikuwa inaamini jo.
Mm.
Kuzikuwa imenokiwa dem. Inaona dem jo. There's levels to this.
Oh, udem.
Mm.
Yeah.
Nikale ka beauty queen.
Oh dem umji, this is us.
Mm.
Mtafute jo.
Mm.
Sharon Mundia mtafute.
Mm. Ah, namtafuta.
Yeah, jo ni dem fulani ni ka babi fulani ka Capital FM.
Mm.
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 Yeah. So vile sasa huo nini huo dem vile aliproposiwa hivyo, atiku mse moja anaitwa Mwirigi alitoaga zile za nilikuwa nimenokiu dem jo, mpaka makampuni zikaanza kumwambia sorry Mwirigi, unajua.
Mm. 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 Mm.
Kuna these levels to this shit you guy.
Mm.
Yeah, dem ka huyo sasa hata after akosana na hiyo dude, like unaweza mproposia which proposal can you come up with?
Mm.
Hakuna yuga.
Mm.
Hizo ndio raya za kutuchomea juu unajua tukaa sisi hata hii simple tu ya kupiga magoti imetushinda.
Mm. Yeah, yeah.
Hii simple tu ya kukuta dem upige tu magoti tu kiraya, labda umpate kwa duka ya M-Pesa useme I'm getting her there.
Mm. Mm. Mm.
Nje ya duka ya M-Pesa you guy umepiga magoti kiraya za will you marry me imetushinda.
Yeah. You get like duka M-Pesa in the last place mnaweza fukuzwa. Ah, ni wezi, yo, ni wezi. Anapiga magoti.
Pelekeni hiyo biashara mahali kwingine.
Yeah. You guy anapiga magoti ndio apige risasi. You guy anaweza tandikwa na karao.
Eh?
Piga na karao bullet ya kichwa you guys.
Eh.
Jaribu ku proposal.
Sinaonaga area kama hizo ndo watu hupenda. Ndio wa create hiyo, ama kwa bank hivi unapata raia imepiga magoti kwa bank.
Asma.
Mm.
Yeah, I think kwa bank hawezi you guy.
Hmm?
Wewe unatafuta places risky you guy.
Mm.
Inafaa kwa place maybe mnakula, you're having dinner.
Eh. Mm. Mm.
Najua.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, umeenda ukabonga na raya maybe za Sauti Sol.
Mm.
Mm.
Mwambia jo ile time jo mkifika pale Susanna.
Mm.
Since her name is Susan, just pretend you're calling her on stage.
Mm.
And then ama umeenda kwa concert ya Okello Max you guy. Na lazima ujenge Okello Max, unamjenga kitu yake 50K jo.
Mm. Mm.
Unamwambia jo time ya Kung Fu utaniita jo.
Mm.
Okello Max Kung Fu, Kung Fu, you guys jo. Dem yako jo anakuona jo kwa hapo on your knees you guy. You're a romantic dude you guy.
Lakini nakuwaga poa, siku moja ndakuja kuijaribu you guy.
Me.
Unapiga magoti kiraya, will you marry me?
Mm.
Na hiyo pete ya diamond you guy.
Yeah, ukienda Maryland hizo ndo zako.
Hmm? Ah, you guy nikifika huko Maryland.
Yeah.
Ai, walami raia wagena propose daily ni. Nikiona mlami mmoja amepita magoti jo. Where are you going?
Una propose your stranger.
Jo you guy jo.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Ah, si unajua walami si unaonaga hizo ndo vako zao.
Yeah, yeah.
Anaweza patana tu na stranger na hana noma.
Mm.
Alafu unajua Rapture, mimi na wewe ni old school.
Mm. Mm.
Kuna new school dude jo na imemarika.
Mm.
Acha tusikie jo. Proposal iliendaje jo?
Mi niliproposiwa juu.
Mm.
Alikama akaniambia kona ball, end of story.
Yeah.
As in, yeye aliniambia the ball is in your court. You
Yeah.
Ah.
Yeah. Yeah.
Ambia it's okay.
Yeah. Yeah.
Inaitangwa indecent proposal.
Aungekata hiyo proposal.
Mm.
Eh?
You can't refuse.
Ah, lakini kuna wale uruka.
Kuna nyauruka.
Kuna raia za uruka za kawaida. Zikiproposiwa hivyo zinaruka.
Yeah, yeah.
Actually maboys wengi siku hizi ni kuproposiwa.
Mm.
Mm.
Na unaambiwa tu it's ni inakuanga line moja ama line mbili.
Mm.
Mm.
Eh?
Mm. Ngwanga niko na ball.
Eh. You indicate
Au tumeka niko na mimba.
Mm.
line ngapi?
Proposal hiyo niko na mimba.
Kale ka test.
Anasema ile kitu ya kutest ball hiyo ya madem.
Ni lines mbili jo, you guy.
Lines mbili. You guy ulimtupia line moja anarudisha mbili.
Yeah, mlikuwa wawili, mmekuwa watatu.
Au unamtumia ma lines mob, umekuwa ukitumia lines tena kurudisha tu mbili, you guy.
Yeah, and your life.
Ama nakutumia hiyo picha.
Anakuambia, can't believe we are this far. I'm so happy. It's the best day of my life. You guy.
You're going to be a father, eh.
Yeah.
It's a kiraya thing. It's a kiraya thing.
Yeah.
Yeah. Hey.
Raya mob za mtaani zenye ziko na marriage ya kamistay. Yeah, hizo nizo zilikatiwa cause zilikuwa na option zingehepa.
Yeah.
So mlijipata kwa hiyo nini situation. Haukuwa na time ya proposal. As in life ilijipropose kwenu.
Yeah. Okay. Na raha sio kawaida, uliproposaje?
Ah, mi sijawahi.
Uliproposaje?
Hii yangu tu nikaa hii ya new guy. Ndio nadema natapika. Nikamuuliza, wewe ni msick? Akalia, zi, kwani you don't understand?
Tumeamua kuspill it out.
Yeah. Yeah.
Kidogo kidogo nishauliza raya za kawaida. Kuna mtu anajua dawa ya kutapika kweli?
Yeah. Yeah.
Juu mama amekuwa akitapika tapika ovyo ovyo.
Yeah. Yeah.
Nikaambiwa wewe kuwa tu tayari.
Yeah.
Nikakuwa tu tayari, you guy. Na hiyo story ikaishi hapo.
Yeah.
So acha niseme tu proposal iko na class yake, you guy.
Yeah, yako ilikuwa ni vomit.
Yangu ilikuwa tu ni vomiting, you guy.
Ukajua jo kamefika.
Na wewe kajitombia.
Mi kajitombia njo pia mi yangu kiasi. I'll be honest jo, mi yangu ilikuwa pia kaa yako jo. 'Cause I used to be, unakumbuka, I used to be like a wild dude. So nilikuwa ganani, lakini nilikuwa nimeambiaga kina Ian nikiwaipata mtoi lazima nitasettle. Nakumbuka yani lazima nita take care of the kid. Sikuwa najua kama nitasettle ama nita take care of the kid.
Yeah.
So it took me a minute like ile kuadjust, niko zile za, do I really want this life, you get? 'Cause mi nilikuwa nimejuaga jua ava JJ, a different by JJ every week keeps the doctor away, you get?
Yeah.
Yeah, sasa ikabidi jo. Yeah, vile hii raha nasema jo inafikaga place fulani unajua juu ni greens kila siku jo, you get? Yeah, nakumbuka hiyo ujinga yako. You have to when it a man realizes that the meal is going to be the same every day and you just have to make peace with it.
Gani hiyo? Yeah.
Yeah.
Una make peace.
So nika make peace now. So mi sikuwaga romantic dude, but sasa tofauti ni apart from ira ya moja, wewe ndio unatuonyesha romance, maybe could have worked, but mi na Ian tuko like tumesettle na tuko sawa. Ira ingine after hii story yote imeenda juu ya mountain, hii kitu last sijui 6 months jo. Yeah. Si ndio jo?
Sasa vile tu umesema Raya next ita propose ama?
Sasa sijui la next.
Because some mid dem kaa huyo naweza mwambia tu live. Haina haja upropose mara mbili.
Yeah.
Haina haja ukamkupropose ya dem mwenye ashapelekwa hivyo hiyo kiraya.
Yeah.
Kwanza ikileak kwa mtandao unajua unaweza enjoy mbaya usipofika hizo levels.
Alafu unajua dem mwenyewe pia alikuwa young sana. Hiyo time alikuwa 23. So I think hiyo ilikuwa zile levels za nini, ile excitement. 'Cause unajua dem iko 23 na ni kwa poverty, ye hakumari juu excitement ya proposal. Anakumari juu vile ulisemaga, anakumari juu amekubali shida ziwatandike pamoja. Yeah. But dem babi anaweza kuwa excited na hiyo jua helicopter huko juu. 'Cause what if she said no? Alafu iraha imwache huko juu.
You're like,
Mwambie teremka peke yako.
umeamua kuni bring down.
Kwa hivyo ile ilikuwa na parachute tayari. Imefunga tu ile are you saying yes or no?
Sisi ndege ilikam ikaland vizuri kabisa, alafu sasa ndio iraha ikatoka ikapiga magoti. But still sinaweza unaweza say no, alafu ndege ianze kuishia jo, imechukua iraha imekuacha hapo juu ya mountain.
Oh.
You guys kufika huko chini ni hard. Kupanda juu, yani mlima kupanda na kushuka ni shida jo.
Kushuka hata upandana, is it a week? Panda mountain.
Kushuka jo, you have to say yes, you guy.
Kushuka ndio blunder, you guys. Na kuna snow jo.
Kushuka ni noma.
Na kuna snow, you guy.
Eh?
So lazima useme tu yes. Yeah.
Oh, au dem basi kama alikuwa dem ametoka kwa msoto, lazima aseme yes.
As in kababi fulani, but unajua kuna there is levels to this shit. Ile raya ilikuwa babi level ingine.
Juu si mababi wa Malika Karen na Muthaiga si tofauti. Kama kwa the same level hao.
Yeah.
Ama Kitisuru.
Karen Muthaiga I think ni the same. Kitisuru ni the same.
Kitisuru.
Lakini Karen na Babi, unajua kuna places huitangwa Babi na si Ubabini. Sijui South C, South B.
Oh.
Hapo unajua like hiyo ashazoea mabati ya matri, hiyo si
Eh. Oh, hapo.
Mm.
babi joiga.
Eh.
Ashazoea ile akiokomati hivi na kuna raia iko beba beba ashtuki.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Kaka, kaka.
Ile mabati kigongo ashtuki. Unajua mwingine anafaa kuwa
Eh, eh.
Eh.
like what's
Mm.
What's happening?
happening?
Mm.
This is so scary.
Are you under attack?
Eh.
Ile mlango ikiwa ra.
Attack.
Cheni ile mlango ufungwa.
Eh.
What a tetanus. Yeah, so there's levels to this shit.
Mm.
Ile raya ilikuwa another level, you guy.
Oh, inalingana pia basi.
Yeah.
Mm.
But hii raya jo, I think mabeste zake wa Masai wanafaa kumkalisha chini jo.
Mm.
Waambie, so your girlfriends, do you teach them about Masai culture?
Mm.
Unauliza sasa una sharpen spear jo, uko like yes.
Mm.
Hey, guy.
Eh?
Yeah, unauliza where do you live?
Eh.
Okay.
Mm.
Una show up kwa hiyo hao mara kaa tatu.
Mm.
Eh.
Mekigishua dem amekuona.
Eh.
Eh.
Siku moja umekatia spear jo, you guy.
Check. Eh?
Shida hiyo raya ni utakuwa umebring a spear to a gunfight.
Eh. Eh. Mm.
Ndo kena gani?
Eh.
Sema ilikuwa ni ngono jo, you guy.
Mm.
Yeah, so hizo ndio proposals, but you're a single dude na now you're ready to propose, eh?
Mm. Ah, sahii niko ready you guy.
Mm.
Niko ready. So unasikia hiyo story ya Maryland, so nategea.
Yeah. Mm.
Eh, juu unajua so huko majuu mambo ni mingi.
Mm.
Mambo ni mingi you guy.
Mm.
Huko unaweza propose anywhere you guy. Kwa snow wapi?
Yeah. Mm.
Mm.
Oh, uko ready kupiga magoti kwa snow?
Ah, you guy, jo magoti inaganda jo kwa snow jo.
Mm.
Juu unajua hapo ni time ndo tunaangalia.
Yeah. Yeah.
Mm.
Mwambie if you're saying no, say no.
Yeah.
Because my knees.
Can't take it.
If it is yes, say yes. Unajua unaweza piga magoti kwa snow na nakwambia give me some time to think.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.